Hizo sasa ni ule wakati ambapo utazungumza na mgeni wetu ambaye ni mchungaji na vile vile mwimbaji. Karibu sana mchungaji. Umekuwa wapi? Wakenya walikuwa wanauliza jamani, huo wimbo wa Nisizame uliwaingia kabisa. Kidogo tena ukapotea. Watu hawakusikii. Uko wapi?
Siwezi sema nimepotea. Nafikiri bado nipo na no, siwezi nikapeana hiyo excuse kwa sababu zote ni kazi moja.
Ama kazi ya uchungaji
Ni kama kutoa pesa kwa hii mfuko uweke kwa hii mfuko nyingine, bado zote ni zako. So uchungaji na uimbaji bado zote ni zangu na namfanyia Mungu. I think kwenye upande wa kuimba, wakati Mungu amekupea tune fulani, inakuwa sio rahisi kuimba kitu kingine ambacho kitapita hiyo tune, and especially kwa wimbo kama wa Nisizame ambao Mungu alinipea nikiwa nalala chini ya mti wa avocado. Nikiwa nimejaribu kuona vile naweza nikamalizia maisha hapo, na Mungu akanizungumzia kwamba sitazama. So
Unamaanisha nini ukisema ulitaka kuumalizia maisha hapo? Kwa sababu ukisema hivyo na ulikuwa chini ya mti, wengine wanaweza fikiria pengine ulikuwa unataka kujitoa uhai.
Nilifikia hiyo level wakati niliona maisha imefika mwisho. Because nilijaribu njia nyingi za kufaulu maishani na kila njia ilikataa, hakuna njia ambayo ilikubali. So nilipofikia wakati huo, na sikuwahi kutarajia kwamba siku moja nitajipata nikilala chini ya mti, but nikajipata finally niko chini ya mti wa avocado, sina mahali pa kulala na sina mahali naweza nikaenda. So sikuwa na jinsi nyingine isipokuwa ni kufikiria kwamba huu ndio mwisho wa maisha, na nikawa nimejaribu kama naweza nikajinyonga mahali pale, but kwa bahati nzuri kabla sijaingia kwa hiyo process nikaanza practice ya kujinyonga na mkono. So nikaona kama mkono tu ni shida, itakuwaje nikiwa kwenye kamba hapo kwa actually haikuwa kamba, ilikuwa ni ka jacket. So nikaona leo ni ngumu, acha nijaribu kesho. So kwenye hiyo process, the following day ndio Mungu alinipea ujumbe wa sitazama. Akaniambia kwamba my son, hautazama chini ya mti wa avocado.
Naam.
So message kama hiyo, kuja kupata messages zingine ambayo zitakuja kuvuka hiyo message kulingana na hiyo situation, inakuwa si jambo rahisi. Nimeimba nyimbo nyingi. Actually nina wimbo mpya ambao nimefanya na dada anaitwa Martha Mwaipaja.
Wa Tanzania?
Yes, nimefanya wimbo mpya na Martha Mwaipaja unasema makuu.
Naam.
Ni mpya tu, nimetoa juzi juzi. Kuna wimbo mwingine ambao nimefanya unaitwa Kalvari Yote Yalikwisha.
Naam. Naam.
So bado niko area, pamoja na kwamba mimi ni mchungaji kwa sasa, but pia hayo majukumu yote kwa kuirun kwa pamoja ama kuiendesha kwa pamoja inakuwa pia sio rahisi, but bado ninaimba na niko kwenye madhabahu nikimwimbia Mungu.
Naam. Huo wimbo wa Nisizame ulikuwa ni wimbo wako wa kwanza ama ulikuwa umeimba na ulitambua hapo chini ya mti kwamba una kipaji ama ulikuwa unajua kwamba una uwezo wa kuimba?
Now, nyimbo yangu ya kwanza nilitoa 1995, mwaka wa 95. Nimeanza kuimba kitambo sana. Nisizame ni albamu ya 4.
Naam.
Lakini hizo zingine hata ukizisikia hautafurahi kwa sababu ni zile turekodi wakazi wa analog. So
Naam. Unaweza ziimba tena pengine.
nina plan wakati nitakuwa na celebrate my silver jubilee in the ministry, nikifikisha miaka 25 kwenye ministry, nina plan kufanya live recording ya nyimbo zote ambazo nimeimba toka 1995, niweze kuziweka kwa one album live na niweze kuzitengeneza kama tenzi za rohoni.
Naam.
Unajua tenzi za rohoni?
Ah, sasa sijui ni zipi hizo?
Tenzi za rohoni, zile nyimbo za tenzi za rohoni. Sijui huwezi ukazijua. Zile zinaandikwa kwa kitabu, unaimba kwa kitabu.
Ah, naam.
So nina plan ku Yes, exactly, kama nyimbo za Injili.
Kama nyimbo za Injili.
So nyimbo zote nizifanye kwenye live recording na niziweke kwenye nyimbo za Injili wakiimba kanisani. Kwa mfano kama wimbo mmoja ambao nimeimba nasema ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe Wa kuabudiwa ni wewe. Ukiimba makanisani unakuja kurealize wanaimba tu wako peke yake, hizo zingine hawaimbi. But nikiwa nimeziandika kama nyimbo za Injili, watu watakuwa na uwezo wa kuimba mpaka hizo vipengele zingine zote. So
Mwelekezi wangu ananiambia anaitwa Sevia Uma, anasema yeye ni shabiki wa wimbo wako wa Nisizame sana. Anasema kwamba tupe tu kama dakika moja hivi tuweze kusikia huo wimbo ukicheza kisha tuendelee.
ni sawa, it's okay.
Naam.
Uniokoe, nisizame. Nisizame, uniokoe, Nisizame, Yesu, uniokoe ima.
Naam, huo ndio wimbo ambao wengi wanaupenda sana. Na wimbo ambao kwa kweli Mungu alikusaidia haukuzama.
Yeah, sikuzama.
Naam.
Ukweli my sister, nilikuwa nazama because nilikuwa nimefika mwisho wa maisha.
Naam.
Wakati ambapo sioni mtu yoyote anaweza kanizamua, unajua kile Kiswahili kuzamuliwa. Sioni mtu yoyote ambaye anaweza akanizamua.
Naam.
And ninashukuru Mungu kwamba hakukubali nizame. And ninaamini kwamba ikiwa sikuzama, nimekuwa na ile ombi toka mwezi wa tatu. Mungu alinihakikishia kwamba Kenya haitazama.
Naam.
And mpaka saa hii nikiwa kwenye hizi studio bado ninaamini mpaka kwenye hii point kwamba Kenya haitazama. And hiyo ndivyo ninaamini na ninajua hivyo ndivyo Mungu atafanya because Kenya haiwezi zama.
Na bila shaka huo ni Naam.
Na si kwamba haiwezi zama, lakini pia haitazamishwa. And ikiwa mimi ndiye nina agenda ya kuzamisha Kenya, nitazama nikiwa peke yangu because Kenya haitazama. Na ninaamini kwamba hakuna Mkenya ambaye Mungu ataruhusu aweze kuzama.
Naam. Naam. Kweli kabisa.
So
Natumai kwamba nyinyi wachungaji mnaombea Kenya sasa, hasa wakati huu ambao tunajiandaa.
actual usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia leo nilikuwa ninaongoza maombi ya kuombea Kenya Kangemi PAG.
Umechukua hatua ipi wewe kama mchungaji? Naam.
Nimekuwa hapo nikiombea Kenya usiku wote mzima, and because Mungu alinipea message kwa ajili ya Kenya mwezi wa tatu, na akanipea message kwenye kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 31 na mstari wa kwanza. Jeremiah 31, just a minute. Jeremiah 31 na mstari ule wa kwanza. Hiyo ndio message Mungu alinipea na nimekuwa na mzigo.
Hiyo message inasema nini?
Inasema hivi: na wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu.
Naam.
Hiyo ndio message Mungu alinipea kwamba yeye amedecide kuwa Mungu wa kabila zote za Kenya, jamaa zote za Israeli.
Naam.
So kwenye hapo Israeli weka Kenya.
Naam.
So Mungu atakuwa wa kabila zote za Kenya, kabila zote 42 pamoja na Makonde ambayo imeunga.
Naam. Asante mchungaji kwa maombi. Tunaamini ya kwamba umeomba, Mungu amekupea ujumbe, Mungu amesikia, atahakikisha kwamba Kenya haitazama.
Yeah. Amen.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na safari yako ya uimbaji, imekuwaje? Ama umekuwa mtumishi, mchungaji kanisani zaidi ya uimbaji wako, na kanisa lako ni lipi?
Now, mimi ni mchungaji, ninachunga kanisa linaitwa The Voice of Hope, sauti ya matumaini.
Naam.
Tuko hapa Syokimau Estate. Kuna mahali kunaitwa Katani Road.
Naam.
Kuna building inaitwa Syokimart, just behind Syokimart kanisa liko mahali pale, utakutana the glass building, hiyo ndio kanisa inaitwa Voice of Hope.
Naam, naam.
Now, na pia nimeoa, nina mke mmoja na mtoto mmoja.
Naam.
Safari yangu ya huduma haijawa rahisi.
Kwa sababu watu wote ambao Mungu alikuwa na ajenda ya kwenda nao safari ndefu, haikuwa rahisi yeye kuwatune, Mungu akutune ukae vile anataka. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo, nasema Mungu unifinyange, unifanye vile unataka. Hiyo kufinywa, my sister, si mchezo. Mungu akianza kukufinya ukae, utoe ile sound anataka, sio rahisi.
Naam.
Kwa hiyo kwenye safari ya huduma kuna wakati ambapo nilikuwa ninashuku kama niliitwa ama nilijiita. Kwa sababu kwanza mimi sikuzaliwa na sauti ya kuimba. Sikuwa na ile talent ya kuimba, but nilikuwa napenda kuimba. So siku moja tulikuwa kwenye kwaya na nikawa ninawekwa nyuma, tulikuwa kwaya watu 100. Ninawekwa nyuma kwa sababu sijui kuimba. So nika decide, unajua mimi ni mfupi, hapa ndio kumenisaidia. Mimi ni mfupi, so nikiwekwa nyuma then sasa ninapotea.
So ikabidi wakuweke mbele.
So nikaona hii hapana, sitaweza. So nika decide kuanza kutafuta option ya kutafuta vile nitakaa mbele. Na kwenye hiyo process babangu akanitia moyo, akaniambia, my son, usi give up. Mungu anasema kwamba tamanini vipawa za Roho Mtakatifu, na nikaanza kutamani na Mungu akanipea kipawa cha kuimba. So kipawa changu cha kuimba sio cha kuzaliwa nacho, Mungu amenipea kwa kutamani. So nikiendelea nikajipata kwamba siwezi nika afford kwenda studio, especially kwenye albamu ya Nisizame. Wakati nilikuwa nimetoka chini ya mti wa avocado kulala hapo, kuna siku moja kulikuwa kunapitishwa constitution around 2010 August. Constitution ilikuwa inapitishwa na sikuwa na simu by the way. So simu yangu ya kwanza niliokota Uhuru Park.
Uliokota, mtu aliangusha.
Mtu ilianguka na nikasema Mungu ameniona.
Ukasema Mungu amenipa.
Na mwenye simu aliniona. Ilikuwa ni ile Motorola ya kitambo, unaona ile inakuwaga blue. So mwenye simu akaniona na nikajua kwamba atanipigia baada ya mkutano kuisha. So baadaye simu ikaenda off. So nilikuwa na line yangu ya Airtel nikaweka ndani, na immediately kuna ndugu akanipigia, alikuwa amesikia habari zangu.
Tukimalizia mchungaji, muda wetu unakwisha. Naam. No, umalizie hiyo taarifa lakini kwa ufupi mno.
Now, in short, kwa sababu the Bible says kwamba chochote ambacho Mungu alianzisha yeye atakikamilisha.
Naam, naam. Naam.
So the end of the day, Mungu alituma mtu in my life, akanipeleka studio, akanilipia, akafanya everything ambayo ilikuwa inahitajika, na aka make sure kwamba nimefika mahali nimefika.
Naam. Tukizungumzia mchungaji, muziki wa sasa na muziki, kuna ule muziki ambao ni wa kisasa na kuna huu muziki ambao ni wa kiroho. Hasa muziki ambao vijana hawapendi ni ule wa kiroho. Muziki wa kisasa ndio vijana wanapenda sana. Je, maoni yako ni yapi? Kwa sababu kuna wale ambao wanakosoa hasa wanamuziki wa sasa, wanasema wanaimba tu nyimbo za kusisimua watu lakini haziwajengi watu. Ndiposa ulisema wengine wamejiita, wengine wameitwa. Je, maoni yako kuhusiana na muziki wa kisasa ni upi? Dakika moja tu.
Na maoni yangu dakika moja, hata si dakika moja, labda sekunde 30.
Naam. Naam.
Maoni yangu ni inategemea kile kimekujaa. Because the Bible says kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Huwezi ukatoa kile hakijakujaa. So the moment ninaona kwamba hiyo ndio mkondo umeingia, hiyo ndio imekujaa. Na ninapoimba nyimbo za kuabudu, ni kuabudu kumenijaa. So itadepend na kile kimejaa kwa roho yako. That is the answer.
Naam. Asante sana mchungaji, naambiwa kwamba muda wetu umekwisha, lakini tunashukuru sana kwa kuweza kufika na kuweza Wakenya sasa ambao hasa wale ambao wanapenda muziki wako wameweza kujua siku hizi uko wapi na unafanya nini.
Yes. Nimeshukuru kwa kunihost. Yes.
Asante sana mchungaji, na asante sana kwa kuombea Kenya na imani kwamba hatutazama.
Thank you. Nimeshukuru. Amen. Hatutazama.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za KTN leo wikendi. Mola akiridhia, tukutane tena hapo kesho. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila, na kuacha na muziki wa Nisizame. Usiku mwema.